Shirika lisilo la serikali la Chama cha Habari, Ukaguzi na Udhibiti wa Mifumo ISACA limezindua mpango wa shilingi milioni 58 ili kuwasaidia wanafunzi 250 kupata ujuzi wa usalama wa mtandao, ulinzi wa data na hifadhi kuu ya data. Rais wa ISACA Kenya, Mercy Omollo, anasema wanafunzi waliotoka katika taasisi tatu za mafunzo ya kiufundi watafunzwa kuhusu teknolojia na mfumo wa AI kwa muda wa miezi 18.
We'll be able to impart skills to the TVETs, three TVETs that we have selected, Sigalagala, Kabete Technical and Pwani TVET. And we're going to train 250 students in the areas of cybersecurity, blockchain, artificial intelligence, and data protection.
The gap that we are seeing, and we are hoping to fill that, is having practical people who can actually do the job. So when you say you're being hired as a cybersecurity analyst, you can actually do the role of a cybersecurity analyst, not manage a team that is working on cybersecurity. So that's the gap. Employers hire people, but those people are good at basically managing and talking the right things, but they're not actually good at going and doing the thing that they were hired to do.